Baraza la Vijana Shehia Maruhubi limeshauriwa kupanga mikakati ya kimaendeleo ambayo itasaidia kufanikisha azma ya serikali katika kupunguza wimbi la upungufu wa ajira nchini. Akizungumza na vijana wa baraza hilo katika shehia ya Maruhubi, mwakilishi wa kundi la vijana mkoa wa Mjini Hudhaima Mbarak Tahir amesema sehemu pekee ya kutetea maendeleo ya vijana ni kupitia katika mabaraza hayo. Hivyo amewataka kuendelea kuunda mikakati imara ambayo itawasaidia kujikwamua kimaisha sambamba na kuwajenga kuwa viongozi imara.
Chombo sahihi kwa vijana ni hichi, na wakati sahihi wa vijana ni huu. Hapa ndipo tunapotakiwa kupanga ya kwetu. Ajira dunia nzima hazitoshi, lakini serikali yetu imeona namna gani imetuundia chombo ili tuweze kujiajiri. Kwa hiyo niwaambie, msivunjike moyo. Huku kwenye vijana ndipo tunapotoka kwenye viongozi vijana. Leo mimi Hudhaima, uzuri wa uwakilishi wa vijana una muda maalum. Kama una muda maalum, mimi natakiwa kuondoka kuwapisha wenzangu, lakini wenzangu huo maana yake wawe na spirit ya uongozi. Kwa jiandaeni kuwa viongozi, jiandaeni kuwa wawakilishi, jiandaeni kuwa wabunge wa vijana ili kuja kuwasaidia vijana wenzetu. Tusiwasahau wenzetu wenye ulemavu, nao wanatakiwa kujoin mwenyekiti. Tuwatafute tuwe nao, tuwatafute tuwe nao, ili na wao wasijihisi kundi jengine tofauti, na ukizingatia na wao wana vipaji. Kwa hiyo sisi ndo wanashehia Maruhubi, tuwaone wenzetu wenye ulemavu, wajikusanye nao katika baraza la vijana, tuunde nao miradi kwa pamoja. Kwa hiyo vijana wenzangu, hiyo sheria ya 16 ambayo iliyosainiwa na Dr. Ali Mohamed Shein mwenye nia thabiti kwa vijana wake, tuendelee kuienzi kwa kuliimarisha baraza hili, kwa kuendeleza miradi ya baraza hili, lakini kwa kulitunza baraza hili.
Mjumbe wa sheha wa shehia hiyo Sinei Nasibu Abedi ameomba serikali kuwapa kipaumbele wakazi wa shehia Maruhubi ili waweze kujikwamua kimaisha kupitia katika miradi ya uchumi wa buluu.
Asilimia kubwa ya eneo la uchumi wa buluu ni eneo liko ndani ya eneo letu. Ukanda Maruhubi ni wetu na vijana wengi ni wetu. Naomba tusaidiane hapo itapofika hizo shughuli kutupa nafasi angalau ya kipaumbele, ututetee huko kwa Mheshimiwa Rais.
Akizungumza kwa niaba ya vijana, mwenyekiti mstaafu wa baraza hilo Hassan Makame Machano amempongeza mwakilishi huyo kwa mchango wake anaoutoa katika kuhakikisha vijana wanajiendeleza wenyewe na kuahidi kushirikiana naye ili kupeleka mbele mustakabali wa baraza hilo.
Nimpongeze zaidi mgeni wetu rasmi na ambaye amekuja leo, ameonyesha kweli na nia thabiti ya kuipenda vijana wake wa mkoa Mjini Magharibi. Na sisi tunataka tumwahidi Mheshimiwa Hudhaima kwamba hatutakuangusha.
Mara baada ya kusikia changamoto zinazowakabili vijana hao, mwakilishi huyo amechangia fedha taslim ikiwa ni katika kusaidia maendeleo ya baraza hilo.